I want to congratulate you, Mr. President, for taking the inclusivity and equality agenda of our country a step further. Katika miaka 63 ambayo imepita, tumepiga hatua muhimu katika maendeleo ya nchi yetu. Tumekuwa tukizingatia katiba na tunaendelea kuizingatia. Lakini Mheshimiwa Rais, katika miaka ambayo umekuwa mamlakani, serikali ya awamu ya tano ambaye wewe ni kiongozi wa hiyo serikali imefanya mambo muhimu ili kuweka mbele utaifa wetu na kuunganisha taifa letu la Kenya. Umetoa utaratibu ambao ulikuwa unabagua wananchi kutoka sehemu hii ya kaskazini mwa Kenya, na sasa utaratibu wa kutoa stakabadhi za kitaifa zikiwemo vitambulisho, utaratibu ambao unatumika sehemu zote za Kenya, ndio utaratibu unatumika hata hapa Wajir na kaskazini mwa Kenya na Pwani, na hakuna tena sababu ya kuwa na utaratibu tofauti ambao unalinganisha wananchi kulingana na dini zao ama maeneo ambao wametoka. Rais Ruto ni fire, si fire? Mr. President, you have not only brought dignity to all the people of Kenya, but also you have put our inclusivity agenda forward by making sure that the development projects of our country are equitably shared. And Mr. President, we are looking forward to the completion of your famous road connecting Mandera to Rhamu, to Gare, to Elwak, to Kobo, from Kobo to Kotulo, to Tarbaj, to Wajir, to Samatar, to Modogashe, past Garbatula, all the way to Kulamawe and Isiolo. Rais Ruto ni fire, si fire? Ajenge asijenge? Mr. President, just yesterday you opened the power plant in Habaswein. There are similar power plants your government has done in Eldas, in Elwak, in Merti, and for bringing the people of this part of our country into the integrated energy and well-lit Kenya nation, we salute you na tunasema uendelee, Rais. Mwisho kabisa, nataka nikupongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu umesema ya kwamba vile umeanzisha hazina ya miundo msingi wa kitaifa, National Infrastructure Fund, umetuambia kwamba ile pesa mingi ya kujenga mabwawa ya maji under the National Infrastructure Fund, most resources will be dedicated to arid and semi-arid lands, and that is going to change the fortunes of Wajir, Northern Kenya, and the nearly 75% of the arid and arid lands of our country. Rais Ruto ni fire, si fire? Aendelee asiendelee? Mr. President, today is your day. Allow me, with a lot of humility, to request you, sir, Mr. President, to come and address the people of Kenya from Wajir. Wapi makofi ya rais jameni?